Wenzangu kwa kuniaminia kuendelea kuwaongoza na kuwatumikia kama rais wa Baraza la Wahariri nchini, na nawapongeza kila mmoja ambaye ameteuliwa, na vile vile mwenzangu Yvonne nampongeza vile vile kwa sababu kinyang'anyiro hiki hakikuwa cha kujenga uadui au kuleta migawanyiko. Kila mmoja wetu amekuja na sera ambazo ni za kujenga, kwa sababu kila mmoja amedhihirisha kwamba nia yake ni kutaka kujenga Baraza la Wahariri na sekta tasnia zima ya wanahabari humo nchini, kuijenga na kuweka katika kiwango chengine. Na tumejifunza mengi katika mchakato mwingine, na ndio sababu tunasema hata katika chaguzi za kitaifa wanafaa kuiga mfano wetu, kujifunza mengi. Kura tumepiga kwa ustaarabu tu, kwa upole, bila mvurugano, bila mzozano, bila uadui. Kwa hivyo letu ni kushikana tu mkono, kushirikiana na kujenga tasnia yetu, kwa sababu tuko katika kipindi kigumu sana. Katika miaka iliyopita tumeshuhudia madhila tu yakitekelezwa dhidi ya wanahabari humo nchini. Tumeona wanahabari wetu wakidhulumiwa, tumeona wanahabari wetu wakiumizwa. Kwa hivyo letu tu ni kujitolea kuweka sera ambazo zitajenga tasnia yetu na kuilinda dhidi ya mwingilio wote, hususan mwingilio wa kisiasa. Kwa sababu sisi ni a professional body, sisi si wanasiasa na nia yetu si kuwa wanasiasa tunapotumikia wanahabari humo nchini. Kwa hivyo letu tu ni kushikana mkono, kushirikiana. Mimi nitamtumikia kila mmoja namna ambavyo nimekuwa nikitumikia kila mmoja, wawe ni watu ambao wako katika chombo ambacho natoka ama chombo kingine, kwa sababu kile ambacho kinamdhuru mwenzangu ambaye yuko katika NTV ama Citizen ama Ramogi ama kule mashinani, hata wale wako kwa new media, kile ambacho kinamdhuru kinanidhuru pia, kwa sababu mimi huamini kwamba tasnia ya wanahabari ni ndogo sana. Sisi ni kama familia moja, kwa sababu jambo moja likitokea hapa linamwathiri mwingine. Kwa hivyo ule ushirikiano wetu ndio tutazidi kuukuza, kushikana mkono, kupendana na kushirikiana katika kujenga tasnia ya wanahabari, kwa sababu tunaingia katika kipindi kigumu sana cha uchaguzi. Kwa hivyo sasa tunarejea mezani kuangalia tujifunze nini, tujitayarishe vipi katika maandalizi ya uchaguzi ujao. Tumeona wanahabari wetu wanapoenda katika mikutano ya hadhara, wengine wao wanapigwa na kuumizwa. Ni vipi tunaweza kuwakinga wanapoenda katika mikutano hii, mojawapo ikiwa ni training ambazo huwa tunazitoa kama Kenya Editors Guild, kushirikiana na wadau wa sekta mbalimbali. Mwaka uliopita wa uchaguzi, mwaka 2022, tulishirikiana na IEBC, tulishirikiana na waangalizi wa uchaguzi katika yale yote yaliyofanyika kwenye uchaguzi uliopita, pia kupeperusha habari na kadhalika. Kwa hivyo sasa hapo ndio tunarejea katika ule ushirikiano tunapojiandaa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Tunazungumza kuhusu mambo ya AI. Najua yatachangia pakubwa katika uchaguzi utakaokuja au katika hata uongozi wa taifa. Je, tunajiandaa vipi kama tasnia ya wanahabari? Kwa hivyo langu ni kuomba tu wenzangu wote kwamba tushikane mkono, kwa sababu siwezi kuwa na suluhu peke yangu, council peke yake haiwezi kuwa na suluhu, lakini tunaposhikana mkono tutapeleka tasnia yetu katika hatua nyingine ambayo itashangaza wengi, kwa sababu tunapozungumza na wenzetu hata kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, wanasema wanajifunza mengi sana kutokana na sera ambazo zimewekwa katika tasnia ya wanahabari nchini Kenya na kadhalika. Kwa hivyo sisi ni kielelezo kwa jamii nyingine, hasa bara la Afrika. Je, ni vipi ambavyo tutazidi kushirikiana katika kujenga tasnia yetu? Katika siku zijazo tunatarajia kwamba tutaandaa lile kongamano la Africa Media Convention. Kwa hivyo ni sasa hivi tunaingia katika meza kuangalia tujiandae vipi, kwa sababu tunatumai kwamba Kenya itaandaa kongamano la mwaka kesho. Sasa hivi ndio tunaanza yale mazungumzo, tushirikiane, tulete mawazo yetu pamoja katika kujenga kongamano ambalo litashangaza ulimwengu. Kwa hivyo ombi langu tu ni ushirikiano, na tupendane na tushikane mkono.